Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Baada ya kutangazwa kifo cha Malkia Elizabeth, maswali ni mengi. Ni nani ambaye atarithi nafasi hiyo? Sasa basi nikujuze. Mwana mfalme aliyerithi kiti cha ufalme mara baada ya kifo cha mama yake Malkia Elizabeth wa pili ni Prince Charles. Baada ya masaa machache, mwanamfalme huyo ambaye ndiye mtoto wa kwanza kati ya watoto wanne wa Malkia Elizabeth atatangazwa na kuapishwa rasmi kuwa mfalme katika hafla iliyoanza miaka kadha iliyopita akiwa na umri wa miaka 73. Charles ndiye mwana mfalme mwenye umri mkubwa zaidi kutwaa kiti cha enzi katika historia ya Uingereza. Familia ya kifalme, The Royal Family, inayotawala nchi ya Uingereza ilimtaja Charles kama mfalme pale ambapo kifo cha Malkia Elizabeth kilipotangazwa. Taarifa hiyo ilimtaja Camilla ambaye ni mke wa Prince Charles kama malkia ajaye wa nchi hiyo. Baada ya kuwa mtawala wa nchi hiyo, Charles ana uhuru wa kuchagua jina lolote katika kipindi cha utawala wake kama mfalme wa nchi hiyo. Kwa mfano, jina halisi la Mfalme George wa sita lilikuwa ni Albert. Wafalme wawili waliotangulia wameitwa Charles. Charles tayari alikuwa akifanya baadhi ya shughuli za malkia mwaka huu, kwani afya yake ilikuwa ikimtia mashaka na wasiwasi, ikijumuisha uamuzi wake wa kufuta baadhi ya ahadi zake, ikiwa ni pamoja na kuhudhuria ufunguzi wa bunge. Mwanamfalme Charles pamoja na mjukuu wa Malkia Elizabeth, Prince William, walikuwa wakiweka kipaumbele shajara na malkia kuliko yao. Wawili hao walikuwa wakifanya kazi kama washauri wa nchi, ambapo malkia hukabidhi mamlaka yake ya enzi kuu kwa madhumuni maalum, na walilazimika kutumikia nchi hiyo kwa kufanya majukumu hayo. Hii ni Ayo TV.